Sijawahi kumsaliti Frank hata siku moja. Kwa hili shemeji, unajua kabisa mimi nina uhitaji wa mtoto. Kwa hiyo naweza kasema labda niko tayari. Sina kipingamizi chochote.
Okay, basi shukrani kwa sababu hata mwenyewe pia nilikuwa najifikiria kwamba Frank mimi ni rafiki yangu. Eh? Nitaanzia wapi? Lakini kama utakuwa upo tayari, basi nipo tayari kukusaidia. Kwa sababu kweli haiwezekani nyumba kubwa kama hivi alafu nakaa tu.
Kweli shemeji.
Lakini kitu kingine ambacho mimi nakifikiria kwamba nahitaji tutoke kwanza, kwa sababu jambo tusilifanyie hapa hapa. Kama unavyojua kwamba ni jambo ambalo lina hatari sana. Kwa hiyo nahitaji kwamba tukalifanyie nje ya huu mji wetu, twende mbali mbali kidogo huko, unajua tena.
Ah, okay, ni wazo zuri sana shemeji, kwa sababu ni kweli sinajua hapa wanoko ni wengi, mtu anaweza akaja akaona na nini. Kwa hiyo mi niko tayari tu.
Basi wenda kajiandae kuvaa tena, uvae nguo nzuri, sio unavaa matisheti ya jezi jezi.
Mimi naona tuende huko huko.
Unajua mimi nimepiga suti, unatakiwa nawe uvae, hata tunapotoka hivyo wanajua kabisa wale watu wametoka yani.
Basi sawa shemeji, wewe mpigie huyo bodaboda afu.
Ah.
Vijana. Karibuni sana.
Hapa.
Safi, karibu. Pita. Naruhusiwa kukaa. Karibuni sana, hapa mmefika kwa mganga Katamba.
Katamba? Tumepata taarifa zako ndio maana tumefika hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Okay. Bana mganga, sisi tuna matatizo.
Ndio.
Ya, tuna matatizo ndio maana tumekuja hapa ili tupate huduma ya kiasili.
Yeah. Sawa sawa. Na matatizo wote au wewe peke yako?
Bana, wote kwa pamoja.
Okay. Basi ondoeni shaka.
Huyu demu hapa.
Ndio.
Huyu ni mke wangu. Tena ni mke wangu wa ndoa.
Ndio. Ndio.
Lakini tuna matatizo kidogo ya kutokupata ujauzito. Tumehangaika. Tukaamua bidi leo tuje kwa upande wa pili, kwa hiyo maana tumekuja hapa.
Nimeisha. Hapa mmefika. Kijana, unanitania?
Hapana.
Unanitania?
Wewe unamaanisha nini?
Wewe huyu si mke wako halali. Umekuja kunipima sio?
Ni kweli, ni kweli. Huyu sio mke wangu, ni shemeji yangu, lakini matatizo ndio hayo hayo. Sasa tumejaribu kuja sisi wenyewe kwa sababu mume wake hataki mambo haya. Kwa hiyo tumefanya kama kumkimbia hivi, hii kama ni siri. Kwa hiyo tulikuwa tunakutania kweli.
Okay, kuwa makini kijana. Hizi si sehemu za kujaribu.
Shukrani.
Hizi si sehemu za kufanya maigizo.
Shukrani.
Na mimi huwa sijaribiwi.
Sawa sawa.
Okay, sawa. Ngoja tuangalie tujue tunamsaidiaje.
Asante sana mganga.
Ayaganga nagangana, akulu na kulungwa, ano mashairo, ano jalasa, ano mumwaka, ano anasimba makega, maronda mwana, maronda katukuru ano. Ona narondi wa manya manasaidiaje ano. Kijana,
Naam mganga.
kuna tatizo.
Sawa.
Na tatizo hili si upande wako. Ni upande wa huyu mwanamke.
Okay. Yaani kwenye familia yao huko, kwenye ukoo wao.
Kwenye familia yao ndo kuna matatizo.
Sawa. Sijui kwamba mganga utatusaidiaje, maana kama unavyojua mume wake hapendi masuala ya uchawi uchawi, si utatusaidiaje kama wewe mganga?
Naweza kuwasaidia.
Lakini ni lazima.
Eneo zuri sana. Ya, maana yangu ni kwamba kuna hadithi moja nataka nikupe. Hapo zamani kulikuwa na familia ya mzee mmoja, yeye na mke wake. Wakafanikiwa kupata watoto 9.
Tisa.
Lakini 9, lakini maisha yalivyokuwa ni magumu, mzee siku moja akapata maamuzi, akachukua panga, akamwambia mke wake, mimi naelekea shambani. Basi akachukua panga, akachukua na kamba, akashika mkononi. Lakini baada ya kufika shambani, katikati kwenye shamba kulikuwa na mwembe. Basi yule mzee alipanda juu ya mwembe akafunga ile kamba. Baada ya kuifunga akaweka na kitanzi kile, kwa nia ya kujinyonga ili kukwepa haya matatizo ambayo yanamkabili. Mzee wakati anajitia kile kichwa pale aliteleza, akaanguka chini. Baada ya kufika chini, mzee akapoteza miguu yote miwili, yani imevunjika hapo hapo. Kwa hiyo baada ya kupunguza tatizo, mzee aliongeza tatizo.
Unajua Frank, umeongea sana. Umeongea sana, yani ni sawa na mtu ambaye unajiteta lakini unashindwa kuniambia. Ni sawa na mtu unamchukua ni unampeleka Dar es Salaam lakini unampitisha Uganda, Kenya. Hem, funguka Frank na mimi nipate kujua unamaanisha nini.
Maana Nanga, ulichokifanya umekosea sana. Nanga, mimi nakuchukulia kama ndugu yangu. Lakini Nanga, wewe sio kutembea na mke wangu Nanga. Nanga, kwa nini utembee na mke wangu? Haujui kama yule ni mke wangu? Nanga, yule ni shemeji yako.
Upo sahihi ndugu Frank. Ya, mimi nimetembea na mke wako ili nawe ufanikiwe kufanya nini? Kupata mtoto.
Nanga, unanikosea sana. Nanga, nani kakwambia mimi sina uwezo? Nanga, wewe sio kutembea na mke wangu.
Frank.
Kwa hiyo umeamua kunisaidia kwa njia hiyo?
Ya. Lakini Frank,
Nanga, umenikosea sana. Nanga, mapenzi yanauma. Geuka. Geuka Nanga.
lakini ukweli ndio huo Frank. Ya, nimekuja Frank.
Karibu sana.
Shukrani.
Karibu sana Nanga. Kama unavyojua ni muda mrefu sana umepita. Yalitokea ambayo yametokea, yamesemwa ambayo yamesemwa, yote kwa yote ukweli utabaki pale pale kwamba mimi na wewe Nanga ni ndugu. Mimi na wewe ni marafiki.
Ni kweli.
Na nasisitiza sana kwamba yalopita si ndwele kaka. Tugange yanayokuja.
Shukrani.
Kikubwa zaidi ni kwamba ni kuhusiana na swala la mke wangu. Kama unavyojua mke wangu huyu yupo kule nyumbani kwao muda mrefu sasa. Ya, ukajaribu kuongea naye, ukaniombea msamaha, mke wangu arudi. Kaka, napata shida sana, nashindwa kufanya kazi.
Kwanza kabisa mimi nashukuru sana kwa kujua ukweli. Ya, nashukuru kwamba umejua ukweli, yani uliteleza. Na siku zote hata vitabu vya dini pia vimeongea kwamba hakuna hata binadamu mmoja aliyokamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nishakusamehe kwa 100% ya tugange yajayo. Na jambo hilo la pili kwamba kusema niende kwa shemeji, yani kusema kweli mimi nipo tayari hata kuanzia hivi sasa. Mimi nishazoea nikija hapa nyumbani namkuta shemeji, eh? Kashapiga tayari chakula, tunakula. Yani hata mwenyewe pia mimi mwenyewe nimemiss sana shemeji. Yani kwa hilo Frank, mimi nashukuru sana kwa kujua ukweli. Mimi nimekusamehe ndugu yangu.
Kingine ni kwamba jaribu kumfuatilia dogo yule dogo, kwa sababu baada ya tukio hili alijihisi kwamba amekosa sana, na ana siku ya 4 sasa hatuna mawasiliano. Ehe, jaribu kumtafuta, mwambie tu kwamba yale yamepita. Ya, hakufahamu ambacho kilikuwa kinaendelea baina yako wewe na mke wangu.
Okay, usijali Frank, mimi nimekuelewa. Lakini ngoja kwanza niende kwa shemeji, endapo nikirudi sasa mimi nitamtafuta. Nitamtafuta. Ya, mimi nimekuelewa. Ila ngoja nipitie nyumbani kwanza, kuna mazingira nikaeke sawa. Baada ya hapo mimi usijali Frank.
Basi hamna shida Nanga.
Usijali sana.
Karibu sana.
Okay, thank you.
Sawa, mimi bado nipo.
Kisikia mwanaume mateso, mateso kuhangaika. Ukiumbwa mwanaume mateso. Loveness, unataka kuniambia bado hujaondoka tu mpaka leo?
Bado kaka.
Loveness, mdogo wangu, niongee mara ngapi ili uelewe kwamba kaka amezungumza?
Loveness, hivi ni mwanamke aina gani? Lakini nini? Loveness, kitu unachotuletea ndani ya hii nyumba ni matusi. Sasa basi, mimi ninaondoka. Nikirudi hapa nisikute mlinga zako hapa. Umenielewa? Hivi wewe
Jofu.
Mama, Mama, mama Mwanao hajaondoka mpaka leo.
Kuna nini? Kuna nini hapa? Aondoke aende wapi? Eh? Aende wapi huyu? Hivi kwa nini mnaletea balaa asubuhi asubuhi, mikelele mikelele, hamuoni aibu jamani?